Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Tuendelee na taarifa zaidi. Mabunge 11 ya kaunti za eneo la kati ya nchi na maeneo jirani yamejumuika pamoja kubuni muungano utakaowasilisha hoja zao kwa kauli moja. Mwenyekiti wa muungano huo ambaye alichaguliwa na wawakilishi wa wadi wenzake Duncan Gituanja, ambaye pia ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la kaunti ya Nyeri, amesema kuwa muungano huo unanuia kubuni sheria mwafaka zitakazotumika katika vita dhidi ya pombe haramu. Vilevile wanatarajia kushinikiza wenyeji kujisajili kupiga kura mwaka ujao.
You know that Central Kenya has been raided with illicit brew. So we are having an alcoholic bill which is coming to the assemblies next week probably for the first reading in each assembly. As the chairman, I'm tasked with the work of making sure every assembly has passed this law. So I shall be moving from here to Tharaka Nithi to Meru with my team, making sure that we have lobbied for the MCAs to pass the alcoholic bill. We have gone through the bill. The bill is clear, and the bill will make sure that our region is ridded of alcohol. I'm the leader of majority in Nyeri County. I talked to Nderitu Gachagua yesterday at 11. I actually talk to the governor every 2 or 1 day. Oftenly, I call him to update him on how the county affairs is going.